Ni wa university, ule ako, ule amemaliza na wako kwa aka kanyumba. Jitabirie, your children must go to school, your children must go to secondary, your children must go to university. Anointing ya hapa inakubaliana na hayo maneno kwa jina la Yesu. Sema amen. Yes, you have to fix yourself somewhere. Sema amen. Sema amen. Alafu hizo madhabahu zote za failure uanze kuchuna one by one. Amen. Neno moja la nabii laweza likabadilisha maisha ya familia mzima. Hayo maneno nimewapatia leo, let it change your life forever in Jesus name. Alafu kumbuka hivi, the prophet is not accepted in his own family but is accepted to other people. Ulikuja hapa kama mgeni, niko na neno lako kwa jina la Yesu. Sema amina. My sister, ulitoka Mbagathi, inua mkono wako namna hii. Inua mkono wako hivi. Angalia vile anakaa. Piga Yesu makofi mazuri. Rudisha mkono, rudisha mkono. Thank you. You remember she was very sick in Mbagathi Hospital. Wakapita hapa watu wa kwao, tukaomba. Alitoka huko. Mimi singeweza kutoa mama yangu. Nabii ukubalika kwa wengine zaidi. Nikiwa hapa, fanya urafiki wa karibu na mimi. I am your prophet in Jesus name. Pigia Yesu makofi mazuri. I am your prophet. Na because Yesu alisema nabii kwao ana heshima. Hizi vitu naongea, hizi magari, they can come to you. Sema amina. Watoto wa brother yako wanaweza kosa kupata hizi magari natamka, lakini watoto wako wewe ulionipokea kama nabii wakapata kwa jina la Yesu. Nabii wao akubaliki. Yesu alipofika Nazareti, maandiko yanasema na hakufanya miujiza mingi. Oh, alifanya chache, lakini alipoenda Samaria, Judea, akafanya makubwa. Wale hatujatoka kwa damu moja, ukinikubali vizuri takuvusha level hiyo ingine. Wale hatujatoka kabila moja, I am your prophet. I can make sure umevuka ng'ambo ile ingine katika jina la Yesu Kristo. Usiseme hatujajuana sana. Kwanza hiyo kutojuana, eh? Hiyo kutojuana hiyo ndio kwanza inafunguanga anga mpya haraka kwa jina la Yesu. When you come here, tafuta kitu kimoja, tafuta kitu kimoja. Maisha yako mimi na wewe kiroho tujuane, tukue hapo kiroho, tuko kimoja, vitu zitafunguka mpaka ushangae katika jina la Yesu. Tukiingia kwa maombi saa hii, hakuna strong man ataachwa, tunawafyeka wote katika jina la Yesu. Sijui kama nitawahi ona siku moja nimepata kikundi cha watu 50, tunaweza amua hii kazi ya Mungu isonge mbele. Labda Mungu atatuma tu, labda Mungu atawaleta. Huyu Mungu si mjinga, mngojee kwa nyumba yako. Na saa ingine hizi vitu sikukule akili, sikukule akili. Umwambie Mungu, ninaomba unipe nafasi niende kwa mtumishi wa Bwana nikafanye ibada. Saa ingine yale mambo nimekuchallenge kuyafikia ya kukule akili, umwambie Bwana, nitaenda kwa huyo nabii, nitatoa hii 20,000 aliyoniitisha, nitatoa hii 10,000. Then be challenged, allow yourself. So unaona vile tunaandika, leta hii karatasi hapa, Snyder. Hapa kwa hii speaker ndogo iko hapa. Kuna karatasi iko hapa. Unasaidia kuandika. Unaona naandika watu wangapi sasa hii? Wamefika watu 10. Hiyo tu. Leta moja na bahasha. Leta tu moja na bahasha. Sasa utaniandikia hapa. Ongezeka kwa hii list uende ubarikiwe. Sema amen. I'm praying for this day. Kabla sijaingia kwa ukombozi. Hii tu unaona hapa. Hii. Wewe nitafute ujiingize kwa hii. Kwa jina la Yesu. Sema amen. Sababu nimetumwa na Bwana niwe shahidi wa karibu kwa wale wanaokutesa. Mi hakuna kitu sijaona ikitendeka. Huyo msichana amesema hii pete Leta. Kuna siku alishika mawe kama hii, patie hii mawe, kwenda kuirusha hivi. Walikuwa wanapiga nyoka, kuirusha hivi kwa nyoka, ilipogonga nyoka ikafa. Kuangalia wakaona ile chupa ya hii kanisani ya mafuta ya anointing. I've never seen that. The following morning hao walikuwa wako na hizo majini, wakazika mtu mmoja wao. Sasa wakitukujia tutawakumbusha we are able to do that in Jesus name. Wale nitakukomboa na adui ya kufuatilia, mkumbushe ile tulifanya kule, tunaweza tukamtenda kwa jina la Yesu. Roho inaniambia tunaweza tukawatendea sawa sawa na vile tulitenda kule zamani katika jina la Yesu. Msiogope tukienda kuombea nyumba zetu sasa. Msiogope tukiombea pesa, msiogope tukiombea ndoa, msiogope tukifungua. Fungua yote, fungua yote, fungua kufungua. Vitu siitishwe, msiogope adui. Ile tulitendea wale, tutatendea hawa katika jina la Yesu. Sema amen. Wagonjwa mumepona, watu wa kutafuta pesa mshapata kwa jina la Yesu. Sema amen. Mamlaka ile nimepewa ndio nitatumia leo, na wewe uwe tayari kuipokea. How comes I'm believing God. 10 years ni nyingi sana, nataka iwe 5. Mambo yale tumeombea yaonekane wazi katika jina la Yesu, na ukubali hivi, labda walikutenda mara ya kwanza, ya pili usikubali kutendwa, ya pili ni wewe utawaangusha katika jina la Yesu. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa Bwana.